Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Stori kubwa barani Afrika siku ya leo tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ni kifo cha mtoto wa star muziki kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina Davido na Chioma, na mtoto wake anafahamika kwa jina la Ifeanyi ambaye amefariki dunia siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 huko nyumbani kwao kwenye visiwa vya Banana nchini Nigeria. Mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Ifeanyi alifariki dunia baada ya kuzama kwenye swimming pool nyumbani kwao. Kwa taarifa ambazo zipo kwenye mitandao mpaka sasa, japokuwa familia ya Davido haijazungumza chochote, ni kuwa mtoto huyu alifariki dunia baada ya kuzama kwenye maji, lakini pia Davido pamoja na mchumba wake Chioma hawakuwepo nyumbani wakati wa tukio hilo linatokea. So kuna mengi ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hili zima, na mpaka sasa taarifa ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasafi sana ni kushikiliwa kwa watu 9 akiwemo mfanyakazi wake ambao wanashikiliwa kwa kosa kwamba wamekuwa wazembe mpaka mtoto huyo ameingia kwenye swimming pool na kusababishia kifo chake. Sasa kufuatia tukio hili, mastaa mbalimbali wanaomboleza kifo cha mtoto huyo Davido. Mmoja kati ya mastaa ambao ameposti ni Harmonize kutoka nchini Tanzania, ambaye kwa upande wake ameposti picha ya Davido kupitia Insta story yake na kuandika kwamba stay strong OBO, afu akaweka emoji za kushukuru. Lakini pia sio hivyo tu, hata star muziki kutoka nchini Nigeria Wizkid ambaye amekuwa ni hasimu mkubwa sana wa kibiashara na Davido, naye ameweza kutake action kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu kama unavyofahamu Wizkid anatarajia kuachia albamu yake ya More Love Less Ego mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, na tayari alikuwa ameshaposti kule issue nzima ya promotion, kuanza promotion kwenye mtandao wa Twitter. Na ukiangalia kupitia akaunti yake ya Twitter, Wizkid amefuta ile tweet ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba anaenda kuachia album siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. So yote haya yanafanyika katika kuonyesha kwamba tuko pamoja, haijalishi tuna tofauti ya kiasi gani, lakini linapokuja kwenye swala zima la msiba basi inapaswa kuwa pamoja. Itakuwa haipendezi kuona mshindani wako wa kibiashara anapata msiba mkubwa kuondokewa na mtoto wake, alafu na wewe una promote album yako, kwa sababu album inatoka kesho kutwa tu hapa tarehe 4. So inawezekana kwamba kuna taarifa mpya itakuja kutoka kwenye uongozi wa Wizkid juu ya kusogezwa mbele kwa tarehe ya kuachia album yake ya More Love Less Ego. Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania. Ufuatilie sasa Gwalabet kwa kujisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz. Lakini